Let's do this.
Let's do this.
Let's do this like brothers. Welcome to the Kisiangani Podcast. Leo nimepata Jemutai, maze. Hmm? Can you imagine, maze?
Sasa, I haven't seen you in like 10 years.
Huh? When was the last time we hung out? Ya ukweli.
Scoops.
Scoops. Tukiandika mistari. Can you imagine we used to write jokes together, man? Tumetoka mbali.
Imagine. Sana.
We used to write jokes, me, you, and Kingori and Hamo.
You Kingori and Hamu, yeah.
Huh? Eish, that was a very... Unajua niko na picha ya Scoops?
Nionyeshe.
Nitakuonesha, nitakutumia.
For real?
Yeah, niko na picha ya Scoops when we used to hang out and write jokes.
What?
But good to see you, Mazi.
It's good. Good to see you.
Where have you been, man?
I've been around. Niko tu muhumu. I'm trying to figure out what I should do.
With your 1 million followers. But the followers wako wamefika how many?
On 1.6.
On Facebook. What?
I know.
Those are many people.
Thank you, people. There are so many.
Yeah.
I wish tu wanaweza hama waende YouTube.
One point. But mbona watu wahamangi?
Tafadhali. You know.
Why is it so hard for people?
I feel like watu wanaonanga kama YouTube inachukua bundles mob.
You think so?
It's easier for the people wenye wako na Wi-Fi.
YouTube, eh?
Yeah.
And then I think you need to be more committed when you're watching something on YouTube.
Yeah.
Because most things on YouTube are long, eh? Do you post a lot on your page?
Facebook. I try. Unajua hii kitu inaitwa consistency. Ungekunga tu na dawa asubuhi unameza consistency pill.
But hiyo kitu imenisumbua sana also.
Consistency, you know? Yeah.
Yeah. There's now a page I have ya manyumba, ya real estate, eh?
And it was doing well. Kwa nini sasa unaona watu kama sisi mafans. But then I think hiyo manyumba nimewatch mob sana.
When you used to watch that thing?
Sana. Kwa nini ulistop?
Siku stop, but I wasn't very consistent also. Eh?
Hapo kwa pill. Si nakwambia kuna mtoto, if you are watching na uko na idea ya kuanza kuuza consistency pills, utapata wasanii wengi sana.
Hmm? Maze, consistency was hard. Lakini saa zingine I just used to, I don't know. I have no excuse. Anything I say will be an excuse as to why I never used to.
I know.
Mara sijui sina gari ya kwenda kwa nyumba.
Mara it's raining.
Mara it's raining.
Mara kwanza I don't feel like
Mara I don't feel like. And then I used to have an old laptop, eh? Maze una convert for long. Checking. So I'm like, his story, maze, it's too much work, man.
Ati cheki. I remember the cheki.
Eh?
Manu, huwezi sema story bila cheki.
Hii cheki imedhili toka wapi?
Ati nimepanda mata alafu cheki mimi.
Hii story ya cheki, I don't know where it came from.
I don't know, but mimi hiyo cheki nilichukua kwako.
Eh?
If ukausha kusema cheki ilitoka kwa Manu.
Mi sijui nilitoa wapi.
Manze, we were boys kitambo before Kingori left for NTV.
Yeah. No, guys scattered. Kingori went and got a job.
Yeah.
Those days he used to be a writer. Alianza kufanya job na The Trend. And then you, I think you got into a relationship.
Yeah, tuka wawili wakaskata. Cheki.
You know, when people get into a relationship in a change, eh?
Kwanza when you hakuna kitu mbaya as dating as colleagues because idea inakufa.
Mm. Yeah.
Inaanza kuwa na feelings.
Yeah.
Mtu akiongea kwa podcast unaona hata uongee vizuri, unaniaibisha.
Because if like you're in a relationship and you're teaching each other how to drive.
So ikaskata bana, ikafanyia ile kitu ta.
Yeah, we used to have, you remember our idea ya newspaper review?
And we did an episode, by the way.
Eh? Yeah, where did that episode go, by the way? Who was shooting it?
I don't know. Hamo.
Hamo ndio alikuwa anashoot.
Yeah.
No wonder, mazee.
And it was so good. You know, it was so funny.
How many? We did one. It was funny, eh? Me, I don't even remember how it went.
We did, tulikuwa tuna study. I think the first episode ilikuwa about corruption.
I remember where we were sitting.
It was fun.
I remember.
Outside, some outside Kadi.
Yeah, on a kameza like this.
Yeah.
We had so many good ideas. But me, I enjoy those days because we were all broke.
Yeah, we had a future, guys. We had a future.
I think we were all broke at that time.
And new to the industry. We didn't know.
Yeah, we were all new to the Kwanza you are very, very new.
Alafu, I know. Alafu tulikuwa na ile idea ya we stick on stage. No, digital was not ati mtu anakwambia uingie YouTube, Facebook. I want to write for stage. Mimi naandikia niue. Tulikuwa tunaandikia audience.
Yeah, Thursday.
Thursday. Cheki, mimi nataka tu niue.
But then mbona tu kwanza digital your time would have been far, eh?
So and you know Mamito, there's a time tulikuwa napiga story na Mamito akaniambia, Jemutai, nimejua kuedit na niko na kamera, kama tupige digital. It didn't make sense. Kumbe alikuwa ameona digital is the new thing. Mimi sikuwa nimeona.
Another time alikuwa na sijui 5K subscribers.
Can I surprise you? Do you know nilijua YouTube inalipa last year?
Seriously?
I swear.
You never knew YouTube is...
I never knew.
So did you know your channel has been monetized?
I Actually nili monetize after nimejua. Yeah.
So ilikuwa ime qualify but you not applied.
Mambo ya AdSense sijui nini nini nini. Yes.
So hiyo pesa yote iliingia kwa maji. Eh? So who told you that you can?
Imagine I knew. So I was niko na beshte yangu anaitwa Rosette. Tulikuwa tumeanzisha naye kampuni ya pots. Hii nilikwambia ya mapots.
Yeah.
So she has a friend. So akanicall akaniambia, "Chemu, kuna products ya, mimi niko na shida ya acne, uso yangu inakuwa na breakouts oftenly, si sometimes."
Break out sometimes.
So huyu dem akaniambia, "Niko na products fulani hapa nataka kukuletea." Akakuja na beshte yake. But huyu beshte yake anafanyanga content, anaitwa Rita. Anafanyanga, anaitwa Rita's World kwa YouTube.
Okay.
Anafanya content za mummies, lifestyle, nini nini. Wakakuja na yeye. Kufika akaniambia, "Chemu, unaweza mind tukifanya content ya watu wengi?" Nikamwambia, "No problem." Akaniambia, "Tutakuja next week na Rosette." Kufika akaniambia, "Kwa nini ufanye hizi vitu ulipwange YouTube?" Niko, "Ha, YouTube?" Nani told me about YouTube.
So you didn't have any idea.
I didn't have an idea. Kama si Rita, ningekuwa tunakaa hivi. Kumbe YouTube is a job. YouTube can be my boss. I didn't know.
So did you now start after you monetized? Did you start making money from YouTube? Ushai kula pesa ya YouTube?
Afu consistency pill ikapotea kwa soko. Mcheki, we are out of stock. Consistency tutaleta next week.
Like me, I'm really trying to be consistent with this podcast.
Hey, please do.
Huh?
Because the future is podcast.
There's somebody who wrote a message on my.
Mimi naonanga siku hizi I go nikienda place napatanga kwanza sana sana watu wanatembea wanasikizanga podcast. It has a future.
Yeah, true. Yeah, true. No, it's a big thing if you're consistent. There's someone who went to my page akasema, "Emmanuel, I need you to be consistent." Can you imagine? Can you imagine?
Cheki, why are you shouting?
Paka fans know your problems. Bro. Have you noticed, and this is one thing I've learned, you can be very talented, but you just need consistency. Or you can be not so talented, but consistent.
Yeah.
So you'd rather be the other guy.
Exactly.
Yeah.
Watu watajuaje uko talented kama uko consistent?
Yeah. Ushaenda YouTube ukapata tu channel ya msee hata hujaisikia lakini akona sijui 200K subscribers.
I know. Ukweli.
Like juzi I was online nikapata ingine inaitwa Utugi TV. Unajua Utugi? Ni ya wase wa jela, eh. Was it that thing? Like he interviews guys who go to jail. And then I skia it started at Sapere, but nowadays it's Kiswahili.
It's a separate kind of nini? Ah, I think nimeona hizo za kushare. Hizo watu wanashare TikTok la la.
Yeah. So this guy, he interviews people who used to be in jail. Alafu setup yake is very simple. Si kaa hii yangu na ma sijui lights. Wanakaa tu nje on plastic chairs na wanaongea.
Wanategemea Mungu, jua.
Was it me? I think also another thing with us, okay, maybe me, is we are too much into production.
Complex.
Yeah?
Cheki, nataka kitu ikuwe fiti.
Yeah? Checking lights, twili, mic.
Oh, lazima iue. Hapo kwa I think yeye amekuwa consistent.
Yeah.
Alafu of course stories za jela nani hataki kusikia?
Yeah, true. Those are the...
Nini ilikupeleka pale? I think mi nimeona vitu zina sell sana on YouTube.
Yeah.
Lifestyle, hata nini, there's a chile yako sijui ni Australia ama wapi. Anafanyanga workouts kwa nyumba. Bro, ako na over 22.2 million subscribers on YouTube.
Seriously.
But she's so consistent.
Damn. I think consistency is the key. Yenyewe.
Underline the key.
But then, many guys don't know. I think I was there the first day you're on stage at Churchill Show. Eh? Remember that day? Tulikuja tukakuchukua huko NHC. No, I think that time was that your first show tukikuchukua NHC?
No, nilikuwa no. No.
It was your second, third.
No.
Ulikuwa umechapa chapa?
My first show mlinichukua NHC.
Okay, I think it was one of the first ones.
I can't remember, yeah, but haikuwa the first one.
Okay, then let's just start from the beginning. How did you decide to do stand-up comedy, Maz?
Stand-up comedy was something that I've always wanted to do, if that is a thing.
I used to dream about being a stand-up comedian. And
So when I was young, I used to... So by the time, man, nilimaliza I'm too old, by the way. Nilimaliza kule almost 9 years ago.
no, we are both old, don't worry.
So by the time nikapelekwa nchi ya Naivasha ambayo ni msitu, huko ni maengineers, si unajua? Marigs, hakunanga watu wanachekacheka. That was the most boring job nishaifanya kwa maisha yangu.
You used to work at oh, KenGen.
KenGen as an IT, kosa kosa support, sijui nini.
Seriously, yeah.
Yeah, well, nilikuwa na future.
IT girl, okay.
I had a future. IT sijui ni nini.
At the end of future, that is so funny.
So,
So, Paka, you're posted in KenGen?
I was not posted. Nilitafutwa na kazini yangu internship after shule. So nikaenda nikafanya, nikarudi nikaambia mama yangu, manze it's a wrap.
Mimi na sijui ati oh, mouse yangu haifanyi, oh, sipati data, oh, niangalilie workflow gen. It's a wrap.
But why didn't you like it?
I'm not doing anything networking.
Why was it irritating you that much?
It's so boring.
Huko naingiana.
Hakuna kucheka cheka.
Ah.
Mi napenda place kuna life, Manu.
Ah.
Napenda sahii ukiniacha unipate place utapata watu wakicheka.
Ah.
And that is my happy place. So nilifeel inani
Inakustifle.
maza nikaingia pale online nikaanza kuangalia Churchill Show, nikakulikuza yangu Yvonne. We were in HC.
Ah.
Ni aje utanipeleka kani, nataka kwenda kuangalia auditions na kuanga when. So nikaanza kustalk Churchill Show.
Ah.
Tukakuja on Tuesday. And the first time nikapata Hamo hiyo Tuesday.
Ah.
Manze.
As fate would have it.
So tukapata auditions na kuanga Tuesday, the first Tuesday. You know, mimi nilikuja auditions for 10 months, Manu.
You came for 10 months.
Straight. Ati Butita, ni Butita ama ni nani alisemanga alikuwa anafikiria mimi ni bibi ya Smart Joker. Oh, umeniona hapa hadi kwa Smart Joker anakujanga na bibi yake. Ni kama Smart Joker she's a very good wife, supportive. Nimepeleka bwanangu auditions, no.
Ah, man, that is funny. Uh-huh.
So yeah, after hapo siku moja Beri akasema, oh, hii ilikuwa rumors tu ati Beri wamesema wacha tu unajua zile rumors za backstage. Wacha tumpe tu show asiwahi rudi. Ile
That's what Berry said, allegedly.
from Moshene za backstage.
But you came for 10 months. Were we friends at that time? When you used to come for those 10 months?
I don't know.
Because remember, we used to hang out a lot. Huh? But how did we start hanging out? That is the question.
Through Kingori, I think ulikuwa beshte ya King.
Alafu, nilikuwa best ya Kings.
So I think after my first show ndio Kings akakuwa beshte yangu juu nilikuwa nimekaa hapo nyuma. No, before my first show. I can't even remember. Akakuja akaniambia ni aje, nitakubuyia time na niko na cash. Nikamtumia kwa simu yangu, nikambuyia time. Akaenda kunipea pesa, nikamwambia hapana, hata mimi siku moja nataka credit utanitumia. Ako bro, umenipea time. Ako we should be friends.
Kwanza you are,
So I think from Kings wewe hivyo. Yeah. But Hamo was my friend
From?
from hiyo time nilipata kwa auditions. Hiyo time ya kwanza.
Oh, okay.
Akaanza tu kwa best yangu ile ya sasa nini nini.
Oh, okay.
Wewe nilikuwa wapi?
You are.
Oh, kina Beri. Wacha tumpatie.
Now your mic, I think you have to move like this kidogo, no?
Oh, it's mbali kidogo.
Yeah.
Wacha tumpatie hii show. Apande.
Tuone, yeah, aende home.
Asiwahi rudi, ametusumbua. Mungu ni nani?
Na ulikuwa kwa open mics, no? Eh?
Nilikuwa kwa open mic, nilikuwa nafuata Tumbili.
Ukimada. Ah. And now, who was the host of open mic?
It was Tumbili and then me.
Pepe, Pepe! I think I was hosting.
Ilikuwa wewe?
Yeah.
Aya. I can't remember.
Ah, I hosted. I've hosted like everyone on that open mic, man. Na nilikuwa naona mkiendanga. Cheki, hi, umeenda sasa. Thank you.
So bye.
Bye.
Okay. So yeah, I did one of the best shows.
Ah, on open mic.
Open mic.
Ah.
Ilikuwa amazing, amazing. And that was it.
And did you...
I think show yangu ikaenda ilikuwa amazing.
So now the question is, who gave you the idea of that character of the Jibambe, the character?
Jemutai. Mimi. So nilikaa tu nikasema huku kuna teacher Wanjiku, si ni Msapere? Kila mtu hapa ni kama ni Msapere, Mamito, Hamondo huyo na accent ya Kikuyu. Aku Devi ako but ni more of English, hayuko into deep Kale.
He's a modern Kale.
Hey, so there's no Kale and I'm Jemutai, that's my real name by the way.
Yeah.
So nikaenda nyumbani nikatafuta tu outfits fulani, nikatoa Stella, nikarudi nikaambia Beri nitakuwa Jemutai.
Some...
So nikipigia Hamo hiyo story akaniambia, by the way, si mnakuanga na ile maziwa, si kama mnayo, uko tu mkale.
Oh, kamwambia be, yeah. Oh, ile guad.
Hiyo idea Energizer ilikuwa ya Hamo, hiyo God.
Inaitwaje kwa Kikale or something? Inaitwaje kwa Kikale hiyo guad?
Sorted.
Oh, sotet. Uh-huh.
So mama akaniambia si utafute, niko hata tuko nayo home. Akaniambia kuja unakunywa maziwa alafu unapea mtu. Niko naweza pia alafu nimwambie Chibambe. Ah, ikaweza. Akaniambia fanya hivyo. Nikaenda nikajipanga. That was on a Wednesday tukipiga story na Hamo. Akaniambia kuja na hizo vitu uone. Kakuja and that was it.
And it murdered, huh?
I murdered.
So the next show was the main show, eh?
No, it was raw. So nikafanya raw na akasema no, asiende home, akuja introduce you for main. So nilifanya show mbili alafu I went to Churchill show direct.
Dan alikuita hizo kwa stage hizo zake za what is it?
What do you say?
Nini?
Ladies, what do you say?
And after you quit your job, what was your mom thinking?
So yeah.
Was she thinking you're crazy for quitting your job?
I think so.
For quitting your internship?
Hakuniambia venye tu alikuwa na
Oh, she didn't tell you? Madhako ni msupportive hivyo?
sana. Ananipea fare, ananilipia Uber. Unajua nilikuwa nakujanga the recordings. I felt I was going to be great. I don't know, but mi nilikuwa na hiyo feeling nikipewa stage nitakufanya show. But kwa auditions nilikuwa nafikiri they're so intimidating hadi ukienda kuchapa, unajua wachekange wale wasena wako na kitu fulani sijui ni nini hiyo.
Yeah. Yeah, true.
Ukiongea wanapiga story ama wako kwa simu, kuna kitu tu fulani wako nadi brand atoke.
Yeah.
Unajua sisi hatukuwa brand.
Yeah. But I think, yeah, I remember.
Manu, you know, si ndio? Ukifika hapo they're smoking ama mtu ako kwa simu ama sijui, so una feel so intimidated, but unaomba tu Mungu uwekwe kwa audience because you know you can.
Yeah. Mm. Yeah, true. I remember the first time I went there, nani alikuwa na, I think ilikuwa Alonzi.
Yeah.
He was texting, eh? Mi unajua nilikuwa naendanga mapema naombea hizo viti. Cheki, I pray for this chair. Whoever will sit here will favor me. Amen.
May they focus on me.
My prayers worked. Hakunisumbua sana by the way.
Hey, lakini wacha niwaambie hii dunia.
Yeah?
Manu, aki, whatever you do in this life, aki, make sure tu umekuwa mgreat. That's how people will respect you.
Yeah, true. They don't respect nothing, which is...
Mtu hata hii kurespect ukiwa tu mse wa kawaida, aki, whatever you do, hata kama unauza nguo, we ni makanga, be the best at what you do hadi mse hawezi kuignore.
Yeah. Yeah, true. Yeah, true.
Ukienda tu stage patana na ule makanga mnoma, utamgotea tu. Ni aje?
Yeah, true.
Juu si mnyonge. Hii life usijaribu kuwa mnyonge.
Yeah. Yeah, because they harass you.
People will harass you, utaona moto.
Ah. Mazee upewi food.
Yeah.
Unakumbuka hiyo food ya wasanii?
You know, mtoto anakupita.
Kulikuwa na food ya wasanii wazee, kaugali fulani na mboga.
Cabbage na nyama. Na bado unanyimwa hiyo voucher.
So your mom was that supportive. She used to give you money to go for all the auditions.
Yeah.
Hey, your mom is nice, eh? Me, my dad alikuwa anashangaa what I'm doing on.
Uber.
Eh?
Chiki, can you just focus on sending CVs? Can you just send a CV? You know, I have a friend in Kenya Power.
My dad was looking for a job for me in Bungoma County government.
Hujatumwa Kenya Power?
Cheki Emmanuel, I found for you a job at the Bungoma County.
Oh, when nini?
Huh?
Ile nini?
Ati?
Itaje hii kitu ya kwenda kwa counties.
I know even, so ati ameongea na governor, sijui ni.
Sasa wewe uko Bungoma sasa saa hii.
Ah, mazee sasa
Unakimbizana na tenda. Tenda ya latrines.
ningekuwa Bungoma mazee. Because my dad is a
Ati mkinipa tu tenda ya kuchimba latrines za
and those guys don't pay, yeah?
Utaona moto.
Okay. Did you read?
Alafu hiyo tenda kumbe unafanya tenda na pesa yako, Manu.
Yeah, you do with your money. Did you see the story, Josie, about this mother called Shosho wa sijui Nyandarua? So she did so many tenders for the county government, huh?
No.
But she wasn't paid. So I think she was paid half. Na ilikuwa funded by the World Bank, eh? Because those guys don't pay you. You do your work, they don't pay. So madhe mazee amededi bana.
Kama hajalipwa bado.
Hajalipa bado maze.
Ni imemuua, ni hiyo depression hiyo job.
Ni depression because auctioneers, sijui people are looking for you. Can you imagine? Can you imagine unatembea hivi watu wanakuitisha do zako na ushafanya job. So doing jobs for the county is normally crazy, maze. It's a bad idea. Wakikuita ufanye MC, tell them to pay you with a banker's check.
I know, guy.
Eh? Before you go there.
Hawananga budget.
Yeah, yeah, man.
No, we don't have a budget. Ni venye tunataka CEO akuone. You know we have events. Tunakuwa na events kama 15.
Yeah.
So hata hiyo story ya tenda inanipeanga pressure.
Maze, maze.
Like 2 months ago kuna best yangu fulani anaitwa Georgie.
Mm-hmm.
Anataka tufanye biashara fulani.
Mm.
So akanipigia, "Chemo, uko wapi? I'm coming to Sabaki. I think tunaweza pita hapo Kite." Usijaribu kuniuma, mimi si Manu.
Hey, na inakupenda, eh? Wait, puss, go away.
So
Uh-huh.
nakuja Kite, si tukunywe kahawa hapo at cafe, nikafika. So ako uneasy. Anaongea kwa simu, ananiambia, "Chemo, I'm okay." Nikamuuliza, "George, you are not." Kaniambia, "Acha tu nikwambie ukweli." So kuna time kuna Chinese wengine wako Kenya walikuwa wanataka some things from Iran. Akatumana, ikaletwa. The first shipment was okay.
Yeah.
60 million yake akatengeneza pesa yake ni nini. Tu hata miezi ijaisha, they want more.
Mm.
So this time akamletea 60 million, akasema watarudi tena, badala nitume hii, wacha nitume ikuwe consignment ngapi?
Uh-huh.
Mbili. Kaenda kwa bank akachukua 60 plus ile 60, 120, si ndio?
Mm.
Ametuma Iran.
They went quiet. Damn.
Bro, aliniambia anaamkanga usiku ana clap.
120 meters.
Anasikia amechizi.
To see if he's alive.
Ajaambia mtu, hata bibi yake ajui.
Ay, ay, ay. Yeah.
So anasema siku moja tu wataamka hawana nyumba.
Ay, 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 ay.
Because Chinese will come for you and the bank is coming for you.
Watachotwa. Ay, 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 ay. That's crazy.
So nikisikia mambo ya tenda inanipea mshtuko wa moyo kwa sababu so risky.
You know, me I used to be a businessman. Eh? You know, I've never even shared on this. Nilikuwa nafanyanga biashara. So I did some stuff and then I built a house up Kitengela, place inaitwaje hiyo place? I've even forgotten the name of that. Okay, huko karibu na Saitoti. So we built, so my plan was nitajenga hiyo hao and then I'll build other ones. No, nilikuwa nimekuwa real estate developer.
Estate ya
So the blunder that I did was nilijenga na best yangu. So My pal, so unajua the way you can be very close friends.
Yeah, you've told me that story, but pigia audience, yeah.
I've told you. Yeah, so I was like, ah, let's just, so nilipata kumbe nimejenga kwa plot yake na yeye amejenga kwa plot yangu. But ni best yangu, so I'm like, ah, just do these things huko mbele.
Swap,
Hey, huyo msee alinirusha hiyo shamba mazi.
Plus the structure.
Plus the house. It was a big 4 bedroom. Mi nilikuwa nimeenda bana. Me, I was gone in life. Check it, mi nimeenda. Me poverty, I've wachana with it far, far away. Hey, mazee, that guy, mazee. So to cut a long story short, they really pepetted me that house. Eh? So, nikipita hapo siangaliangi side.
Ujaipita hapo?
Although siku hizi si, I don't have that thing. Eh? I don't know. Kitambo I used to feel something nikipita.
I know.
But nowadays I just pita without.
Did you go for counseling ama?
No. So that's how I started doing comedy.
Ulifight kimwanaume? Hey, inaweza niuma manu.
See, that's how sana nilianza kufanya comedy. Comedy was like therapy for me. Eh? Because nilianza comedy 2013.
Oh.
That was around that time. And then I got really scared of biashara. Eh?
Na beshte.
I think nilikuwa, yeah.
Na pia mabeshte, because kama ni beshte yako anakurusha, honestly.
Yeah, bana, yeah, bana. So from that time, if you're doing biashara with your friend, you better make sure, even if your friends mmeandika.
Mmeandikiana ya
Like, don't do those things for, ah, huu ni best yangu, tuta sort tu huko mbele. Eish. So when you guys were meeting me in 20, wewe ulikuja Churchill Show 2014.
2015.
When I was joining in 2013, nilikuwa naanza fresh again in life. Cheki me, haya, wacha sasa nianze tena kimaisha.
You don't have a shamba, you have nothing.
Mazee, I was okay. Mazee, nilikuwa nimekonda, nywele yangu ime guys used to laugh at me. Cheki, umeona Manu lately? Ai, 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 huyu msee ameisha bana. But yenyewe nilikuwa nimeisha. So I know the feeling. That feeling of you're sleeping, you don't know, house yako, nyumba yako itachotwa, ati una clap.
Unaamka unasikia unipige soma. Anasema anamkanga usiku usingizi zinaisha, anasema hey, chai. Hey, 120.
Ah, man, that's crazy, man.
So, you know, ameenda embassy, ametry, anaendanga embassy, anaamkanga asubuhi kama anaenda meeting kuma sikuambia hiyo embassy ifuate hiyo kampuni because you can't go to Iran.
Kudu?
Those people can kill you.
Ay. Yeah, true, man.
Huwezi enda ko. So you go to the embassy unaambia ma history ya nini?
Yeah, you can also go to these international courts, right?
I hope atapata help.
I think you could.
Ako so disturbed. Unaweza imagine nili notice na tumemeet naye twice. Bibi yake mwenye anashinda naye kila siku.
Yeah, true. Haja notice kuna huyu jamaa na shift shift.
So anaongea tu hadi ana club. Hata hiyo biashara alikuwa anataka tufanye, sijui alikuwa anataka kwenda kuleta sweets from sijui Turkey, sijui nini kusupply. Nilimwambia wacha kwanza usijipe pressure ingine.
No, but such guys they have the skill ya kuorganize biashara. Shida tu ni between kuchotwa na the next business.
You can imagine kurecover 120 million.
Ai, how do you hey, hiyo ni race, hiyo ni race.
Hey.
We bana, so venye show ikaanza kupepea, what happened? Did your life change significantly? Ulianza kupata pesa immediately ama it took some time?
Not really. Juu by the time I was so big on Churchill Show, hadi nimeanza kufunga show. Nikaanza kuwa pia so big on pregnancy, eh?
Eh, ulikuwa unafunganga show? Eh, we. Ulikuwa unafunganga?
Aya, kuna time Churchill Show ikiisha Jemutai ndio wa mwisho.
What?
So coming up next.
Yeah. You love her and you know her.
All the way. So by the time I was this big nini, so nikaanza show October, November, December, January, February. I'm so pregnant.
Oh, you're pregnant when?
Feb, 5 months after I became so big.
You're already pregnant at that time.
Yeah.
But you guys are bad guys also. You guys are not telling me these stories. And I used to hang out. These guys are funny guys. Checking me. In fact, tulikuwa nasema hiyo ball ni ya Aman.
Cheki chema ni best tu. Aman.
Unakumbuka? You know?
Watu walikuwa semanga ni ya King'ori. Ah, King'ori has suffered. Unajua why alikuwa semanga gari ya Kings.
Ah, that is funny.
You remember Wing Road?
Eh?
The first car ya Kings.
Yeah, the white one.
The car.
Ati kiti ni ya Jemutai. Hii kiti ya mbele ni ya Jemutai.
Ah, but those guys like ingiliana with them. Unajua hivyo? Wewe na King'ori.
Nani?
Unapenda kuingiliana sana.
Jaka wanaitananga Jaka Buda, Jaka Baba.
Mimi nilikuwa nasemanga ni ya Aman. Check hii ball ni ya Aman deep. Check it.
But honestly, if times inaweza rudishwa tu nyuma, I can hold on to hiyo ubeshte. Juu Kings alikuwa ananijenga manu. Unajua nilikuwa na show kama kesho ni Wednesday, bado na feel show yangu haiko fiti. Ningechukua simu Kings, manze na feel show yangu haiko poa. Uko wapi? Ananiambia come home. Nendapo tunakaa kwa parking, ananitengenezea issue hadi it makes sense. I swear, ana sacrifice. Hata kama ametoka the trend, ataniambia anapitia hapo home.
Oh, you used to really come through with ideas, eh?
Hey.
So even scoops ilikuwa isha dedi.
So manze Kings, najua nilichoma manze.
No, that's just life, man. But it was convenient. All of you are living in the pipeline area.
Yeah, the same area. The pipeline, I we've suffered.
Hey, your place Lakini wewe ulikuwa Pipeline ama Tasia?
Transami.
Eh? Ulikuwa Transami?
Transami. Eh.
I remember dropping you there, maze. Hey, unaingia corridor fulani imejaa watu. Cheki, ay, look at all those people in that area.
Huyu anaenda wapi?
But you guys moved eventually from Transami, eh?
Yeah, we did.
Your mother used to stay up at Transami?
Yeah.
Ah.
Tukaenda Utawala. Tukaenda kutawala kidogo. Nikakujiwa. Ah, I want my family to come, ndio nikaletwa hapa Kitengela, mji wa vumbi. Nilikuwa No, imagine no.
Kitengela huko hauko unakujua.
I knew Kitengela through Hamo. But beshte yangu wa high school yo Karen alikuwa wa Kite. Nilikuwa najuanga Kite but sikuwahi fika.
So mapenzi ndio ilikuleta Kitengela, eh?
So I came to
But Kingori is good, especially if you get him to sit down with you and write. Me, Kingori alini invite the trend.
Kingori ashainikasirikia.
Eh?
Ati amenipeleka Nakuru hapo. Unajua tulikuwa tunaenda road trip. So tufike tufanye nini? Si gari iko, mafuta iko, tukaenda Nakuru. Ati nimempeleka Nakuru nikaenda kukojoa tukarudi.
Oh, yeah, you didn't do anything there.
Cheki Jemutai, wewe ni mjinga.
Mlikuwa mnaenda kujibamba.
Eh, tuko na kazini yangu na yeye. Manze King alikuanga tu vibes. Yaani Kingori.
You guys used to hang out quite a bit, eh?
Sana, sana. Hadi kaniletea issues kwenye
Na mbona uliona huyu mwingine instead of seeing Kingori? You didn't see Kingori with those eyes?
Kingori was my age mate bwana.
Eh? Kwani wewe hutaki mtu age mate?
Wele.
What's wrong with age mate?
Ai, kwanza hata ni mdogo wangu sijui na 2 months.
Ai, age ain't nothing but a number.
These people will come for me
Like, unaongea bwana, wewe ni mkubwa wa bwana yako.
That is so interesting. So is it like something you prefer, dating someone who's older?
No.
I'm at that time. Maybe you just didn't see him like that.
Yeah, mi naweza jitetea. Mi naweza sema I was so naive. Mi hata sikujua hii relationship ikitake off.
Oh, you.
I swear mi naweza sema I was so naive.
Yeah.
Sijui ni naive, sijui ni stupid, I don't know. But juu watoto wawili wamezaliwa, wacha nisema I was naive.
So when did you guys start dating now that I used to be with you guys na mwongei?
2015.
Ah. Na mbona mlikuwa mnaniambia?
I don't know. Si Hamo ndo anafaa kuambia juu ni boys wako.
Mlikuwa mmepanga?
Mi naanzaje?
Eh?
Manu, by the way, unajua?
No, I think I'm the one who's naive though.
Eh?
I'm the one who's naive, maze. Because sasa mi mbona sikuna.
No, unajua alikuwa na Hamo nilikuwa na come through for him hadi anaona manze sinaweza weka kaka de. Maybe kwa roho yake ako.
But me, I think we were, you remember we were, me, I thought we were a clique. Like I thought me, you, and King Ori and Hamoa, yeah, we were just a group.
And Kingori and Hamo we were a group.
So I was like, ah, no. It's like the way me, I normally hang with Mamito.
But you used to shuku.
Yeah? No, I never used shuku from you. I never used shuku. So you're saying at that time when you were killing it, you were super pregnant. So you had to stop performing kiasi?
Yeah, sasa ikafanyia brand yangu ile kitu because lazima ningetoka kwa limelight in the name of watu watajua ni ya Hamo. Hamo is so big, Jemutai is so big. It's easier to ningejua ningepiga tu show na mimba yangu.
Yeah, by then mbona hukupiga na mimba?
Na unajua time nika lose deal ya 5 million.
5 freaking million. You have to fire come.
So no, I don't know. Erico called me akaniambia, "Jemutai, there's a company that wants you.
Eric Mulambi.
Wanataka kukupea 5 million. Uko wapi?" Nikamwambia I'm fucking pregnant. I was deal.
But why by being pregnant and doing the biashara? What's
I think niliingizwa uoga ya watu wakijua Hamo is so big itaharibu brand. So nikajisacrifice for Hamo.
but no one was going to ask. No one was going to ask.
I know, si nakwambia I was stupid.
Yeah, no one was going to ask if who's the father.
You know.
Check it, ni ya nani hii?
Na sasa hiyo nime lose deal ya 5 million.
Ah, wewe huwezi chapa hii kitu because uko na hii ball nani ya huyu jamaa. You'd have just done it, man. I think how old were you at that time?
24?
So maybe you hadn't known about many things in life. I'm sure kani sahi ungechapa hiyo kitu na ball yako yote.
20, 24 eh? Ish.
Eh? Eh?
Sahi, kwanza hii ni content. Unaingia tu unasema mtoto hawataki. Una rearrange watu. I was so naive.
So you decided to just go.
Sasa hiyo Manu, by that time nimetoa hiyo deal, nasema I'm so pregnant, naishi kwa single room, hata sina gas. Hey Manu, I suffered you guys.
Ulikuwa unaishi wapi hiyo time?
Unajua you didn't know.
But you are suffering in silence.
I suffered you guys. Kuna siku nikapigia Mamito nikasema tu afadhali tu hata niende niishi na Mamito. So nikaenda kutafuta another single room. Juu sasa siwezi kaa kwa mother yangu. I'm pregnant, I need to start my own life. Nikaenda nikatafuta single room ya 5K hapo Amazon.
But how the heck were you paying the rent?
Si nilikuwa na tu pesa ya Churchill Show.
Oh, ulikuwa una save?
Kuna ka 60K hapo. So nikitoa 50 nimenunua mattress. Yeah.
So ukaweka mattress kwako kwa nyumba.
So my neighbor anaitwa Sara alikuwa anapikanga.
Ananiletea.
Mna dish.
Juu ndiye ako na kila kitu yeye. Akienda kuzurura ama ameenda job, naenda kwake kuwatch TV. Na huyo ni brand Jemutai mwenye alikuwa anafunga show like 5 months ago now.
Yeah, bana. But did it affect you mentally?
Yeah. Sana.
Ulikuwa unalia?
Sana.
But wewe unalianga?
Hey! Manu, I've cried. Hata tukiendelea hivi, I'll cry.
Ah.
I've cried.
Na ukaangi kulia, by the way.
Guy, me I cried. Kama kuna msee ulia hadi ni mimi.
Ah. You don't look like a crier.
I me I'm because nachekanga every time.
Yeah, true. Unalianga huku ukicheka. Cheki!
I think nimelia hadi nachekanga ndio tu, I don't know.
No, it's like therapy. I think it's a comedian thing.
Afu naponanga pia haraka.
Yeah. But I think comedians are good at releasing that thing. Some comedians.
Yeah.
No, but some, I think majority are good.
Si wote, juu some are suicidal, eh?
Yeah. That's why I've said some.
Si wote.
That's why nimeongea alafu tena nikafikiria comedians also.
Yeah. Ukasema we nachoma.
Yeah, true. So ulikuwa unakaa kwa, so ukakaa tu paka boli ikakuwa bigi.
So nikapata mtoto Jeremy. 2 months.
And that boy is cute, man.
Thank you. Nikaingia Churchill Show. Ai, ika take off tena, nikarudi kwa mapenzi. I don't know kitu mapenzi inanifanyianga. Unajua nikirudi hapo nikasema I want to focus on comedy, and I focused, Manu.
Were you going through the pregnancy together? Ama ilikuwa tu just
And you know your friend hata hakuwahi mtoto hadi when he was 8 months.
Ah, seriously.
Sasa kumbe he was balling. Nyinyi mlikuwa mnakula pesa ya Star Times. I'm suffering na mko na pesa ya Star Times.
Was it we were rolling at short call? I think nilikuwa nanunua hizi tiles za hizi nyumba. Check, no. Wapi? No, I think I'd already built this house. No.
I don't know.
Yeah, I'd already built. I think pesa hii nyumba nilijenga na gigs zingine za Churchill Show. I used to changa those two monies. There was a time they used to pay me like 50K per month.
Yeah.
Huh? So I used to come here, I buy cement, I buy sand. Hii ni keja ya usanii, can you imagine? Hii roof tukabuy na do fulani za show fulani ilienda na Smart Joker. Inaitwa IRA, some insurance company. But anyway, we're not talking about me, we're talking about you. When ndio unapitia hii therapy. So, but it's sad. So tukikula pesa ya Star Times, wewe ulikuwa una
I'm suffering. Ah, so nikarudi nikasema manze it's time to build me and my son. No, that's why hata niliita Jeremy jina yenye Yesu amo. You know Jeremy is, kuna majina tofauti.
Anaitwa Jeremy. Okay, we can't say all these names here.
Yeah, but akona Mosi somewhere.
Yeah. Mosi is a Kale name.
No, nilikuwa nataka kuzaa mtoto mmoja. So Mosi is one in Kiswahili moja. So nilikuwa najua atakuwa my only son. So sitaki kuzaa. Me, I believe in having one father, one. Sitaki kuwa na mababy daddy ka 14.
Eh.
Huyo akipita na Subaru, pu, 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 pu. Mwingine anaingia, hapana. So nikasema this is my son Jeremy Mosi.
Yeah.
And then nikarudi Churchill Show, it was so good. And acha nikuchekesha. By the time I came to Churchill Show hiyo after mtoto wangu akiwa na 2 months, niko na deni kwa duka imefika kama 7K.
Wapi hapo Amazon?
Huko mali naishi iko. Ah, mamangu alikuja akanitoa kwa hiyo nyumba, mwanzo nikaweka vitu zangu kwa mkokoteni.
Oh, alikutoa. She came for her daughter, eh? Eh.
Nikarudi nyumbani. Manze saa zingine naingia online naona mna ball, naambia tu Mungu, I'll be back.
Alikuja akachukua vitu zako. Ah, that is Cheki sisi, cheki.
Unajua I'll be back shortly. I'll be back shortly.
Cheki calamari things.
Cheki, I'll be back shortly. I have suffered in this life. I God tu anafaa kunibariki.
But now you are not talking also. You need to know how to talk.
Niko nayo shida, but I don't.
Huh?
Naweza kuwa napitia ngori but ndakufa tu nayo.
Yeah, man. I hope upiti ngori sahi as we are talking.
No, me I'm okay. Ah.
Huh?
Sasa I'm okay, nilishapata adabu.
Na tuko kwa
Nataka unifunze
Nifunze kuongea.
adabu. So, hiyo siku nikirudi Churchill Show, manze nimeingia hivi nikapatana na editor fulani, hata siku akaniambia, "Chimo, sijaona mtoi, angalia M-Pesa yako."
So no.
Nikapatana na Jano. You remember Jano?
Yeah, Janet is ule wa matent.
Akaniambia, "Ah, hata sijasalamia mtoto, shika kitu."
What?
Nilitoka, so nikienda kutoka, mama mwingine akakuja, "Hi Jemo, I have, niko na event on Saturday in Eldoret, nataka ukam. Utanisha pesa ngapi?" Nikasema hata niko na mtoto mdogo, hata nilipa. Nikamwambia 70K. Akaniambia, "70K, that's okay, acha nikutumie deposit." Akaniambia 35K. Manu, hiyo time narudi nimeacha mtoi wangu kwa nyumba na mama yangu anapatiwa maziwa, hata sina pesa ya nan juu niko na deni kwa duka.
Yeah.
Huyo mama akanitumia 35K, nisikia simu yangu ni that zima.
Serious. Hapo hapo on the spot.
Akaniambia, "I'm paying for your flight, ukuje."
What? Why do you think you have, because I was telling you even kabla tuanze, you have some serious favor.
I know, najua.
Hmm?
Manze mi niko na favor from God.
Mamako ni muombi. Ah, bana. I think your mother mazee na Prophet Ezekiel ni wako hivi.
God loves me, I swear, Manu. Tunafaa kuuza handkerchiefs.
Cheki handkerchief ya favor.
So, yeah.
Ah. So now you earn money for
So I came to Churchill Show, nikirudi nyumbani kesho yake sikuwa na deni.
Can you imagine?
Nimelipa duka, nimenunulia mtoto wangu nan, sasa aanze kukunywa nan.
Like a baby.
Oh, like a regular baby. Alikuwa anakunywanga uji, man.
Alikuwa anakunywa maziwa ya duka. Una mix na maji.
Ay, ay, ay.
Jeremy akaanza kunywa, life yetu ika take off kidogo kidogo, nikapata Safaricom, tukahama sasa to a bigger house.
Oh, you got Safaricom around that time also.
So hiyo Jeremy, yeah, I think kupata Safaricom Jeremy akiwa around 7 months.
After now you're back.
Tumehama, life yetu iko poa. Mapenzi karudi. Kong kong.
Ni mapenzi.
Hodi.
Mapenzi inakupeleka mbio.
Ama akaniambia ati ametoka kuomba, ati nijua nimetoka kuomba sijui wapi in Karen, kuna place alikuwa anaendanga kuomba. Na manze hiyo time yote alikuwa anafikiria about me and the baby. And I want to see my son. Hajai muona tangu azaliwe. Nataka kuona mtoto anakula ugali. 8 months. Why are you vibrating?
Unanichekesha. Ai, ai, ai.
Akarudi, akakuja.
Ah, ati ametoka.
Nikadanganya mama yangu naenda kupeleka mtoto clinic.
Ah, that is so funny, man. Ati?
Kampelekea mtoto a chubby baby.
Oh, okay. Eh. No, but that baby is super cute, man.
Ah, Jeremy was cute.
Even
Hey, nikampelekea very chubby baby ako tu hivi.
so, it's like this baby is doing well, man. Huh? I mean, but yeah, I think you're good at this baby thing.
No, I'm such a good mom.
Yeah, I think so.
Me, I'll fail in everything, but I'll not fail on motherhood.
Because your toys are very clean. Huh? Ni wasafi, haircut, nguo, aish.
No, I'm such a good mom, by the way, man. On a serious note, yo, nice siwezi fail.
Ah.
I'll fail on anything.
Ah, yeah, because no one would have known. Did you used to post a lot about your children those days?
No, no.
Ah. You started posting later on, huh?
Yeah.
Ah. So now your mother knew who's your baby daddy and everything at that time.
No later.
After how long did you tell her?
Alijua tu.
Oh, alijua tu bila, with mother's instinct.
Kuna simu zingine siku nikitaka kuficha kila saa ni hamo.
But your mother, as you've said, is very supportive. Yeye alikuwa tu wewe chunga mtoto.
Alinichungia mtoto. Mamangu amenichungia watoto.
Ah.
Ai, hata when I was giving birth to Kaylee kwa hospitali, nani ameenda MIA. Mamangu alikuwa hapo na mimi. Akatokea kwa hospitali 11 usiku, ametoka movie Cymax.
Ah, yeah. This is a very...
That guy is a... Anyway.
But no, the reason I'm laughing ni venye unasema ati us guys are balling. And you you're meaning. Ah.
Cheki, afu nikasoma kwa gazeti.
Ah.
Hamo amepata nini, niko manze, I don't want much. I just nibuy tu gas. Nikule, nitarudi kwa hiyo show nijitengeneze.
So, by the way, where did you give birth to this young, bright?
Kitengela Medical.
You know, you're the one who hooked me up with Kitengela Medical without knowing. You know, there's a time wife alikuwa na ball, eh?
Eh?
And then she, I don't know what happened to that baby, man. The baby just died huko ndani. So you're like, I. So, at that time nilikuwa naenda Rwanda. I had a show in Rwanda. So can you imagine I went to Rwanda in the morning, nikarudi usiku, so that the next day tuende tutafute somewhere to remove the baby from the body.
Dog.
Because tulienda hiyo scan, then ati the baby is not moving. Ah, tukaenda scan ingine to try and confirm, tukaambiwa sijui hakuna heartbeat. So you went to Aga Khan. Tunaenda Aga Khan, we're like, all right, we need this, I think inaitwa DNC. And then at Aga Khan, eish. So they're not telling us how much it will cost. So I'm like, hii kitu itakuwa how much? Hawasemi. So I was like, these guys will watatuingiza. So I remembered you talking about Kitengela Medical. So I was like, Jemutai gave birth at Kitengela Medical. So I can go there. So tukatoka Aga Khan, Kitengela Medical. Wakatuambia sijui private room ni sijui 25. I paid the 25. Akaingia huko ndani akaekewa hizo vitu. Psh, the baby was out.
That's it.
Yeah. So that's my...
It's a good hospital.
So you're the one who gave me that idea. Cheki, so mtu anaweza enda Kitengela because it's a decent hosi.
It is.
Yeah. So ulikuwa tu solo hiyo.
Ni ya budget, ni poa.
Yeah. So you were just there solo hiyo night, yeah.
Yeah.
Were you there with your friend?
I was alone, you guy.
Alone, alone, like peke yako?
Eh, nilijipeleka nikajiadmit, mamangu akakuja kesho yake.
Ah. Ulikuwa unasikia ma contractions?
Because Jeremy alipitisha 42 weeks.
Oh, alipitisha?
Eh.
Uh-huh.
So daktari akaniambia sasa imefika time ameshapitisha 2 weeks, we need to induce you. So aurudi nyumbani. So you need to admit you. Asubuhi nikaindusiwa, mtoto atoki, hasongi, hasongi. Niliindusiwa 6 in the morning, Manu, hadi 11 usiku.
6 in the morning until 11 p.m.
Ile kitu nilipitia.
Were you feeling pain?
Hey! Induction, Manu. Unasikia ni kama mgongo imeachana, unatembea kaya.
So unakaa tu kwa bed ama you move around?
Unatembea, how do you sit with pain?
It's too painful, eh?
Yeah, you need, unatafuta activity hata kama utapiga soma.
Na kuna madem wengine pia wanapitia the same thing.
Wanaingia chini ya kitanda. Kuna mwingine aliingia chini ya kitanda, mamangu ako, "Oi, mtoto anatoka."
See?
Na Ndio kuangalia ndio mwanzo mtu yeye anatoka. Ni venye ako in so much pain.
Seriously, hapo mtoto anatoka hapo.
Eh, na ako chini ya bed. Ah, it's too much. See, but Manu, giving birth is something else.
Ai.
Kuna watu uchizi.
Nasikia mademu wana The pain is crazy.
The pain. It's too much pain.
Nasikia wale wengine wanaimbanga reggae hapo ma.
Ay.
You can't even start singing.
So 11 ikafika, daktari akakuja, akaambiwa nikasikia nurse akimwhisperia ule Stella, mtoto wake hatujasikia heartbeat na ameinduswa kutoka saa ngapi?
Aish.
Doc akasema that's emergency now. It's a CS, hakuna kusema ati tunangoja.
Oh.
Kumbe sentimita yangu haisongi, naribu to 6 6. Jemutai, hiyo sentimita haisongi. Ah, doc akasema tutangoja.
So mkaingia CS.
Eh, Jeremy was born.
But was it too expensive?
I coughed.
Yeah, you coughed, eh?
I suffered.
Tumekuwa Lynn Ngugi sasa. Check it, hey, you really, hey.
Take it pole. To support this channel. So,
Subscribe. That is so sad though.
aya, mtoto wangu akazaliwa.
Mkaenda na yeye home, eh? At least your mother was around, mazi.
Tukakaa hapo siku tatu mbili. Eh, my mom was around juu after nilitoka CS, I think juu ya kuchoka na kulabor the whole day, nilizima you guy from 12 hadi kesho saa 2.
Yeah. Yeah. Seriously. And what happened? The toy can chill without nyonyaing for all that time.
Yeah. Kaamka ndio nikakumbuka ya nilikuwa nazaa mtoto wako. Kaleta mtoto fulani mrembo.
Cheki, kuna kitu ilinifanyikia jana. Kuna kitu ili... Oh, nilizaa. Ako wapi? Where is the baby?
Bethi, unajua mtu chizi. I think hizo ni unazima. I don't know. I think ni kuchoka.
So that whole world is full of crazy things happening, eh?
Ah, massive shida.
Woi, nikisahau nijikute tena. Woi Mungu nisamehe. Woi dhambi zangu zote.
You guy utatubu.
But once you give birth, you immediately, eh?
Eh? Unasahau. But CS is something else because now you need to learn to walk again with the stitches. Na ni kama zimekushika hivi. Unajua ni hapa chini. So ukitembea hivi ni kama una yeah.
Damn.
Yeah. So you need to learn kutembea polepole. So ukitoka kuzaa na CS ni job ingine kujifundisha kutembea, kutolewa hiyo nini ya mkojo. Unajua una CS. Anyway, mtoto akatoka juu it was emergency, singefanya chochote. Kakuja nikakaa nyumbani 2 months. Mungu alinipea mtoto amazing Manu. Jeremy used to sleep the whole night. Jeremy was such a cooperative baby. Mera sijui Mungu anakupeanga kitu unaweza handle. I swear.
I think God loves you, man.
Jeremy was such a cooperative baby. Nikimwacha na mama, mama kwa hajasumbua hata ngo. So alikuwa ananipea peace nikiwa kani. Unajua nilimwacha na 2 months na mama.
Oh, okay.
Nikiwa kani amelala. He was such a cooperative baby.
After how long did you go back to Kani?
2 months.
After 2 months, you're.
My baby were 2 months. Ah, niko kani hivyo mbaya, grinding.
But you came back and said killing it immediately. Yeah?
Eh, juu manze God ni nani?
So the first major deal you got around that time was Safaricom.
Safaricom.
Huh? They tandika you some good money. Eh? Umekula pesa usanii vizuri man. Mimi sijakula bado. Me, I'm still ngangana. Checking ngangana, ngangana, ngangana. No, but it's good because you needed all the money you could get on the planet Earth.
Yeah. I did. Juu kupatana na mtoto pia Manu. Alafu kuna venye ulikuwa umesema kwa maisha yako kuna unataka Mungu akubariki, you start a family, huko umepanga ati itakuja kutokea before ujipange. So now unataka kuishi ile life ulikuwa umepromise Mungu na mtoto. But yeah.
Yeah. So, but after, during COVID, where were you at? Nilikuwa nakuona ukifanya mashow online.
Sasa COVID ndio ilitufundisha there's a digital. You know, sisi hatukuwa tunapostingi Facebook. What is that? Hiyo ni mambo ya kina Njugush.
Yeah, true.
So when COVID came, there's no Churchill show and tunafaa kutoa hizi content. Yeah,
During COVID ulikuwa ushapata mtoto wa pili?
yeah. She was, I think, 3 months.
Hiyo story ya Edgar Obare ilikuwa ishaisha.
Haiko imefanyika.
Oh,
Gobari ni ya 2021.
you listening to your voice on Edgar Obare was weird for me. Cheki me, ai, huyu ni yeye. Like, ai, yani that is Jemutai talking to Edgar Obare. Ah, that is weird.
Ah, but nilikuwa nimefika ushaifika mwisho. You know, Manu, me I'm not ati msichana mbaya.
But how did you... Yeah.
Mi nataka tu act right. Amka tu asubuhi useme kuna vitu mingi unaweza fanya asubuhi. Unaweza amka upige soma, ukunywe uji. But pia unaweza amka ujiambie mimi kama binadamu nataka tu kuwa binadamu mzuri.
So you just wanted a normal life.
You choose. Eh. Ungechoose kunisupport, ama angechoose tu kunisupport hiyo time ya COVID, alikuwa na job kwa radio. Was it so hard? Hakuna gati nikienda online sijui nakuona una ball wapi na watoto wako manzao wana maziwa. Inanibo.
So how did you figure a point where ukakuja?
But I didn't expose him. Haikuwa mimi, ilikuwa mtu.
Yeah, it was your friend. Eh?
Yeah.
So how did you
But by the time Edgar ananiuliza hii story ni ukweli, nilikuwa nimefika place ya
You had choked, eh?
Amo amenipitisha nini drama.
But sahi ameokoka.
Wacha tumtukuze Bwana.
Yeah, sahi at least. But hiyo time ilikuwa noma, eh? Things were thick.
Hey.
But how did you feel like the whole sort of social media talking about you, Maz? How did it feel?
That was crazy.
Huh?
Churchill alinipigia kaniambia, sasa umejua wewe ni brand? Naona tu kujibeba beba hapa kama tu sijui aje.
Mazee, your page used to have like 1,000 comments ama 2,000, hata si 1,000 ilikuwa.
I know. Amu hata 10K.
Eh, bana. Alafu Amo is funny, yeye anapost vitu zingine. Mazee, like 10,000 comments.
Yeah.
Huh? Was it weird? Why was it like that in real life also? Like, so online is very different from real life. No one was bothering asking you personal questions.
Hakuna mtu atai kusukuma kwa njia.
Ati baadaye toka kwa njia. Kwa nini unapita nje?
Hapana. But I felt like hiyo expose yangu na Hamo ilituchapa wote positively and negatively because kila mtu alifeel, why are you telling us his story? Mkipatana kwa nini hukutuambia? Na wengine walifeel, oh, Hamo umechoma, sijui nini nini nini, should man up and take care. Ilifanya kila mtu ile kitu. So yeah.
So it bumped you in the right direction eventually, eh? Because now I'm seeing you're smiling, uko na furaha.
No, ni venye nilijitafuta. Nikajiambia hao watoto ni wangu. Na bedhi watoto si wangu, I'm just a caretaker. Watoto ni wa Mungu. So kama nimepewa hii kazi na Mungu, lazima niifanye. Yeah, so naifanya kazi ya Mungu ya kulea watoto.
Yeah, because now you have two very beautiful, beautiful, very beautiful.
Thank you. Oh, tumbo yangu ni safi.
Is it so? Do you consider yourself a single mom?
Kind of.
Wait, what do you mean by kind of?
Because I don't know. Hamu anaonanga watoto akichoose. Unaweza ona after 6 months. Kama last year aliona watoto from June, aliwaona December. That's like 6 months. I pay the bill. Anaweza amua kulipa school fees kadogo, awachie katikati. Alipa the rest. I pay my rent, I buy food, everything.
So that has given you more peace, like your.
Yeah, nilichoose afanye kitu anataka, sita expect anything from him. When he wants to come and see the babies, I'm okay. Nde waone.
Yeah.
But si ati ndakupea watoto juu ya paying school fees. You do you.
So single moms, you think they should adopt that strategy for more peace in their lives?
Imagine it's peaceful. Because you can't force a grown. Amo is 8 years older than me. He knows better.
So you just live your life. If you have to chunga your kids, you do it. But I think most single moms do that. Huh?
I won't force him. It's peaceful here.
Yeah. Yeah.
And then God do come through, hata sielewi mano. Mi bill zangu inajilipa. Mi hata I don't strain. Sa kulipa rent nishalipa, food iko, school fees, my kids are in good school, so
Yeah, you're enjoying, man. Hata venye, you know. Like even you can look at kids like this and know these kids are being taken care of really, really well. And kudos to you for doing that very good job.
thank you.
Sasa comedy unarudi lini ba?
Najaribu.
Sikuonangi show za kina Sleepy, inaitwaje?
Sasa
Sijui Akashe Grill.
I think my kind of comedy aiko, I think I siwezani na walevi. Kama naweza show za club siwezani nayo man. You know me, I'm not loud on stage.
No, but kuna microphone.
Then I'm not vulgar.
No, you don't have to be vulgar in a bar.
Check it.
Si lazima uchape ngono. Check it. The other day I was having sex. Si lazima. Tunachapa tu hizo zako alafu naenda.
No, I don't know.
Kwanza wasee wa bar wanaweza kupenda. Like that character of yours, they can really love you.
Ama ni mentality niko nayo ati buy na need some kind of comedy, si ati.
Yeah, I think so. You just do your show and you leave. You know, most of our shows, we do them in bars. Let me just say bars. Because, number one, they have a place where people can sit. Okay? And then number two, they can feed. If you're not drinking, you'll just choose not to buy alcohol. But if you're drinking, you can buy. And then they don't charge us. So what we do is we sell tickets. So tunauza tiko, watu wanakuja, the bar keeps the money for the bar. Si tuna keep the money for the ticket. So it's a win-win.
Oh.
Yeah, that's how we do it for ourselves. But for you, someone like you, I think where you've reached, I think you're at a level where unaweza enda kama huyu jamaa anaitwa Captain Otoyo. Can just go up KNT, unachukua hiyo ukumbi mdogo if you want to start from there, you pay for it and host guys.
Yeah. Yeah, true. Nilikuwa na hiyo idea. I'm thinking of doing that. But in LD. I'm thinking nianze LD. Ama nianze Nairobi, I don't know. Ni venye natafuta team. You know, hii stand up ina need. Siwezi fanya comedy nifanye events. Lazima niache.
No, but nowadays it has become slightly easier from those days when we started. Eh? You know, nowadays, if you want to sell tickets, you just go to Hustle Sasa. Una create Jemutai Jipambe page, all right?
Then someone can buy tickets. Then the money comes to you direct. Okay, you can withdraw it in account kwako direct. So tickets is sorted. Then you have your venue, labda uko na your friend Karen, for example, ako kwa mlango. People come in. It's become easier than those days. So I encourage you to do something. Alafu uko na ile kitu. Unajua uko na hiyo kitu.
Kitu gani?
Watu wanakupenda. You have favor.
Oh, thank you, Manu.
Yeah.
Yeah, ni ukweli. Hiyo naye siwezi kata.
Yeah. When was the last time you performed like
Saturday.
that was MCing, huh? And how did it go? It went well.
Awesome.
Ah. Where were you?
Ole Serena.
Yeah, ulikuwa unaperformia kina nani?
Ilikuwa staff awards.
Ah. So wakikuona bado wanachizi ya watu, eh? Wait.
It was good. So I think hiyo favor ya Mungu ndo unasema ndo niko nayo. Unajua after hiyo drama yote nilikuwa nafikiria the brand is going to die.
Oh, you thought so, eh?
Maza iliisha. Nimenotice dunia kila mtu ako na shida zake. Hakuna mtu atafocus on yours for long.
Yeah, man. Yeah, people just move on. In fact,
So siku hizi naendanga mahali nasikia
Usalimie profesa. Umekuja bila mzee.
yeah, everyone has their own issues.
and then say everyone knows me and hamu wanaanza kutujudge. Sawa wanakuangaje?
I don't think so. Guys have their own problems going on in their own lives.
I know.
Yeah.
True.
But if it's affecting you personally, ndio inakufinya unasema, "Ai, this thing, I have to talk about it."
Yeah.
So may I encourage you to get back on this thing.
I will.
Huh? Ama nikuite show zetu ukuja uchape kizungu.
Ay, kizungu hapo ndo mnataka kunifanyia ile kitu.
Yeah?
Na when I was young, you guys, just picture this. Uh-uh.
No, but me, I think you can hack.
No.
Eh? You have all the lingua.
I can't think fast with English.
Eh?
That's why siwezi argue na mtu akiongea English kwa sababu you need to learn to think fast. Mtu akikwambia you go get out of here. Before ujue come back, umeanza kuconstruct hapo adjective, verb.
So Churchill show ya mwisho ulichapa ilikuwa lini?
Yeah, at first juzi LD.
Oh, ulichapa ya juzi Eldoret. Oh, you did that show?
Yeah. Yeah.
Ah, how did it go?
Awesome.
Ah, ilikuwa imejaa, eh? Ili watu mbona wamefurahi hivyo?
Yeah, sawa. So unajua Churchill is a brand.
Ama ni venye Ruto sasa ni president.
Ni rais, serikali ni yetu.
Check it now, we are in the government.
Everything that involves anything is ours.
So ilikuwa imejaa mbaya.
Unajua Kale are funny people.
Yeah, Kale is fun. You know, mimi nilisoma, you know I summered with Kales, huh?
But they're so loyal.
So I told you.
Yeah.
So nilikuwa Kabarak. I normally feel like I'm a Kale by naturalization.
But Kales are loyal.
What do you mean by loyal though?
Kale wakisema we are dying with you, we die with you. Okay.
You think it's nice a Kale chicks recommended for marriage?
A person is a character, not a tribe. You can get a very good
No, but the tribes have different.
kitu, something that makes Kale ati hiyo wifey ni juu hiyo naivety. No, Kales are so naive. No, si funny by the way. Ukipata mkale tu amejikunja vizuri, kumkunjua. Ati by the way unaweza vaa cleavage.
Jakai, nipatie shule.
So akale.
They're very conservative.
Yeah. Yeah, very. Ni wale watu wa unakaa kwa mzee kwa room na unajifunga towel uvae.
Would you consider yourself conservative?
Natoka ni change.
Ndio wale wazima taa kwanza. Check, switch off the light.
Cheza na memories, uliniona mchana.
I cannot.
Nitazame sahi. So yeah, I think yeah.
Yeah.
That hivyo ndo watu wanasemanga Kalenjin na good wives ni juu. And then where we come from vitu mingi ni tabu.
Mm-hmm.
Kama msee akiongea, so mtu anaona they are so respectful.
Mm.
Juu tulifundishwa manze mzee ni
Mzeni.
mzee ni mzee manze.
Is there truth in that story for a Kale man? So unajua hiyo story ya Kale is introducing their wives as part of the property. Shaisikia hiyo story?
But siku hizi Kalenjins are learned, not unless ni msee ajetoka. Unajua mtu amezaliwa Kapkonga, akaenda Kapkonga primary, akaenda Kapkonga secondary, akaoa hapo.
Mm.
Ako na hiyo mentality ya 1941.
Mm.
Ndio bado uko na hiyo, they say, huyu ndio mama ya hii nyumba na hii ni watoto yake.
Yeah. Yeah.
That's a Kaleo. But the Kales that have come to Tao wamesoma, wako exposed, no.
And how are Kale men also? Are Kale men, you've never dated a Kale man?
I don't know. I've never dated a Kale man. Never. I think hawezi ni handle, I'm too loud.
You're not conservative enough.
Lakini unacheka aje mama yangu anakasirika anasema
Ng'ombe inanyonya.
Yeah, but wait, the Kale men I know are really, the Kale men I know are really tough.
Unaamusha kuku, eh?
Eh? Like there's one who was saying that bibi yake, his girlfriend.
They are. And their word is final. They're so manipulative.
Yeah.
I don't know. I don't know the right word, but I feel mkale akisema nimesema hiyo maziwa haiendi stain, haiendi.
They're firm. Yeah. Exactly, yeah.
Unajua kuna msanii anaweza kuambia fuko ai, mimi na need do, we can't argue, nitapeleka.
Yeah. Yeah.
But mkale akisema it's final. Yeah, you can't ati negotiate.
Yeah, true. No, even look at the Prezi now. Him is not as
But you know, Ruto is those staunch Kale. I know le.
traditional Kale, no. Yeah, true. There's a Kale guy, he's my friend, because I told you I went to a Kale school too. He was my former schoolmate. So he was dating this chick. So alikuwa anasema, oh, dem apikangi. All right? They weren't even married, but alichuja dem.
Okay, huyo dem alirudi but alimchuja. So nikamwambia, yani umechuja, yeah, you've chased that chick.
Mimi sikule scones kila usiku.
Check, lazima apike. She has to cook. Me si pending.
But sio ni petty?
So I'm like, how serious are you about this cooking? Okay, yes, it's good if she's cooking, but mbona umeichukulia so serious?
I know, it's so petty. No, it's so petty. No, I think kuna venye unaweza handle issue kama hiyo. Make it fun.
Yeah.
Fika mwambie, "Babe, chonga waru ni kama tupike pamoja."
Yeah, I think so.
Before achonge waru atajipata amepika.
Yeah.
And then unajipea shughuli as in
Lakini sidhani hizo words haziwezi toka kwa mdomo wa jamaa. Cheke, niseme kwamba nakuja alafu I cannot say such a thing. Lazima apike. So I was like, this guy.
no, huwezi fukuza mtu juu ya kupika. There's so many issues, as in ni kama ati ukuje upate wife yako hajakunja nguo unaanza issues.
Yeah.
Bro. Ay, there's so many things hakuna mtu perfect, hata yeye niko sure.
So he has his own issues, right?
Enye ni kubwa kushinda kupika.
Yeah, true, man. So that's why I was wondering if Kale guys are.
I've never dated a Kale, I don't know.
Would you like to try?
Never.
Why?
I'm too loud for a Kale man.
No, maybe you can get one who.
Unacheka ache Jemutai. Unajua mimi sipendi, unaniamusha. Unacheka unaniamusha. 6 asubuhi umeanza kucheka.
Maybe you'll get.
You know me, I'm so bubbly, Manu. In real life, mimi nikiwa tu kwa nyumba yangu nataka kujibamba. Watoto wangu wamezoea hiyo sauti yangu. My nani yako aki Mama Jeremy, Kelly amelala. Niko alizoea akiwa kwa tumbo.
You're noisy, in other words.
I'm the mom, so amenizoea.
So kwangi hizo za, eh? And by the way, I've never heard you talking about your dad either.
My mom is a single mom.
So you're saying that your mom is a single mom?
Yeah.
Have you ever met your dad?
I think when I was young.
Have you ever been curious about him?
No, juu I was raised vizuri tu. Mimi I have a brother mkubwa, he's an engineer.
Yeah, you've told me about your bro.
Hatuja feel ka kuna kitu ina miss.
So what happened to him? Why did he disappear? They just had their own issues.
I don't know. Mamangu alitoka kwake akiwa na mimba yangu.
Ah.
Mamangu ni wale watu wakisema no is a no. Unajua mamangu ndio haezi rudi.
Mm.
Mamangu na unarudi kwa huyo mtu tena. Mimi nikikataa nimekataa, mimi sitaki mchezo. So mamangu ni wale wase alitoka akiwa na bro yangu na ball yangu anaitwa Arap.
Ah. And your bro is really you. I remember you telling me quite a bit about your bro, but he's still working huko somewhere.
Anafanya siku hizi anafanya poa internet.
So it's just you and him, and he really loves you, that guy.
It's like me and Jerry, it's like Kelly and Jerry. Me naona I'm just my mom. Single mom, boy and a girl. But I'm just my mom. Si ndio, Manu?
Where's my tea? Ati, you're just your mom.
Eh.
You're reliving history. Eh?
I think ni history tu ya mamangu alikuwa single mother, akatulea mimi, ako na kijana na msichana, the same thing to me. I feel like it's the same script.
Yeah, true, Maz. Yeah. Is it rough? Would you advise? Nowadays there are chicks who just say them they just want a guy, one party a ball, then they move on with their life.
It's a scam.
You think so?
Yeah. Okay, not unless you're so cute, anataka tu mtoto advert, but msichana anakwambia umpe mtoto atajilelea, there's future in you.
Mm.
Huko mbele mbele tu utamgawia CDF. Unaona utakuwa mheshimiwa.
Do you think children need the dads?
They do.
Mm.
But not if you're a good mom. Mi nasemanga msingi tu ni mtoto alele. Unajua naweza kuwa single mom but mi ni mlevi, Manu, sina time ya watu hizi. Hakuna mtu wa kuwafanyisha homework, but me, I purpose to be present. Mi naamkanga 6 sharp.
You, eh? Mm.
I dress up my kids wakule waende shule. I need to, sahii nikitoka hapa by 1 Kelly's home, amepewa nani coloring we need to do together. Ni ashawe hivyo. I purpose to be present.
Mm-hmm.
Yeah.
And many people don't. So you Friday.
So kama siendi job, me I'm just home. You'll always find me at home.
Ah.
Hakuna mahali pengine naenda.
So hujaingia hapa nini quiver hii yenye imekuingia?
No, I go. Si ati najikazia, but 80% of the time nataka kuwa na watoto.
Ah. Mm. Ah.
Sundays we go swimming, hivyo.
Mm-hmm. So you have to make that up in your mind that if you're gonna have this.
Yeah, you need to ni kitu umejiamulia, umejiambia me as a mom, because now wanaona hamo maybe after 5 months ama saa zingine ana call once in a week kwenye roho yake tu imemwambia pigia watoto leo, kuna watoto wa Jemutai, atapiga leo aongee naye.
Mm-hmm.
No, it's not ni amechoose.
Uh-huh.
Now we can't force a grown man to be present if he doesn't.
Yeah, true.
So
So what do you do for? I see some single ladies sometimes looking for another father figure. Do you?
no, me I'm enough bana.
But you can't be father na mama.
No, si hama akikuja kwa nini, kuna tu place utafika nimwambie manze talk to your son.
So, oh, lakini haijafika hiyo place.
Yeah. So nakwambia I don't expect anything from him.
Mm,
Yeah, akitaka kuwaona nikimpigia sasa, hata akinipigia tutaongea kama mabeshte sana.
mm. Yeah, true.
Anza watoto wako aje, nimwambie siko home but nikifika nitakupigia waongelesha. Yeah.
Mm. But then you're one of the things I admire about you is you've not used weaponized. You know, there is some ladies say, "Me baba yao hatai ona watoto." They even hide the children and stuff like that.
You've never, like you that you have.
I have. Eh.
But hiyo time ulikuwa umekasirika ama ni kitu kingine?
Eh.
Ilikuwa lini? What had happened? Mbona ulikuwa ume
I think it was 2021 or something. I can't remember.
But you were just mad at him, right?
But often, eh. Unajua, acha nikwambie Manu, kuna place mtu anaweza kufikisha hadi uko just go.
Mm.
Just go. And then unapona, anatokea tena, anakuwa mzuri, and then tena anarudia. Yani uko bro, utafanya mara ngapi? So you just go.
Mm.
Amua tu mimi nitadisappear. Fu, disappear.
Mm-hmm. Mm.
Disappear ureappear pia hivyo. It that makes sense.
Mm. Mm. Yeah, because some guys, there's a friend I have who his baby mama maze hataki hata kumwona.
Alimkosea. Hakuna mama mwenda wazimu.
That guy has never seen his toy.
Mi nasemanga Manu, if you are a present dad, for example, unajua mi God ameni bless, I'm financially okay.
And his toy is big.
Naweza lala leo kesho niamkia a job. Poa sasa itanilipa poa. But kuna dem place Manu, maybe ako na salary ya 20K. Si ndio?
Mm-hmm. Mm.
Ako na nyumba, ako na school fees, na umsaidii. Manze msee atakuwrite off.
Mm.
Kitu dem anataka ni umwambie manze food na nini ujipange, acha mimi nilipe shule. Unaona umemsaidia?
Mm.
Hata kunyuma kuona watoto. Not unless she's a psycho.
Mm.
But if you show interest ya kuwa a present dad, hakuna mama hata unaona those big big people unasikia ameoa bibi watano, kwani bado anarudingi home juu bibi yake anamfungulia mlango because he provides.
Yeah, true.
Anafeel mazee kila kitu kwa hii nyumba msi anatufanyia.
Mm.
Akimwambia watoto wanataka kwenda sijui place, amechip in. Watoto wanataka kufanya nini, amefanya. So mama kwa hata kama ni msherati huko nje, but he's a good dad.
Yeah.
But sasa huyo unaweza pata amekatazwa juu hakuna kitu anafanya. Huwezi niambia Hamu anaweza amka kesho alipe sijui Lakewood afu nimkataze watoto aje.
Mm. Yeah, true.
Yeah.
It wouldn't make sense. No, eh? Ish, but me, I'm.
But pia mimi watoto wangu wanapenda Hamu. Hey?
Mm-hmm. No, but they look alike, man.
Wakisikia tu daddy ako hapo chini amekuja.
Mm.
Hey, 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 hey. They run you guy.
Ah, they love the nigga.
So yeah, akitaka kuja once in a year.
Huh? Mm. Yeah, so it's up to you. Check it, it's all up to you.
It's up to you.
Param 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 param. So what are you? You told me you want to start a vlogging vibaya sana hapo kwako.
Yeah.
Huh? What are your ideas? Ndio tuanze when start holding you accountable.
I think to lifestyle, cooking. But I'm a very good cook.
Ah.
Sana.
Mbona sijai kula hizi mapocho pocho zako?
Naweza pika ujiulize imepikwa na
Unajua wewe hatuwezi ishi na yeye nyumba moja. We'll be too noisy.
I'm too loud.
No, even me, I'm loud. Hata me I make a lot of noise.
Naweza pika ujiulize maswali like, hey.
Like my wife is so quiet. Eh? Anasemanga mi humsumbua. Cheki, you are disturbing me. Sasa hii najua hata hajalala. She's really listening.
By the way, sivyo?
Cheki. And she'll blame me later on. Check, you guys were making noise.
You are too loud for me.
Yeah, bana. So now you're not in the dating game now, eh?
No.
Hakuna mkali umepata mwenye amekuimpress?
Sitaki.
Uliona toto sahi hakuna msee?
Hey, wow.
Eh, uliona?
That was, I don't know. How old is Toto again?
I'm no clue, but I know she's under 25.
I don't know. I think ange take time kujibuild, but simjudge. Acha afanye kitu anataka.
Maybe she was given advice by those old guys.
Unajua una need familia, unajua huwezi kuwa mbunge na huna familia, una lead nini kama huwezi?
Yeah. Even me, I think she should have chilled kidogo.
Yeah.
Huh?
Me from experience, if I had a way, if God angenipea hii knowledge 2015 Manu, I would have been so great.
Mm.
Ningetake hiyo time yangu kujimake so great in that mtu yeye akaikam anaishi tu poa. I don't need ati sijui stress mingi ati oh, tunafungiwa nyumba.
Mm.
No, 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 no.
But now we wouldn't have had some two beautiful toys that you have right now.
Yeah, you know.
It's a win some, lose some. But I know what you mean. But I feel like that chick.
Yeah. Mi na feel before useme hata oh, I want to get, hata kama uko na msee mpoa, please jitengeneze kwanza, jiaccomplish.
Mm.
If you're planning start up a business, hakikisha imetembea kwanza before uingie kwa ndoa, because marriage can consume you.
Mm. Yeah, true.
Can take up your time hadi ushindwe kujijenga.
But you don't think that'll make us very westernized?
But I'm thinking pia as a, watoto ni wa mama. Wacha niseme hivi Manu, kama kuna mtu anawatch kitu, you're a girl, jua tu ukizaa mtoto mmoja, wanne, watatu, watoto ni wa mama. Unajua mwanaume anaweza toka hapa akaanzisha familia nyingine, ni kama hajaikuwa na watoto, na watoto watabaki na nani? Watabaki na mama.
Yeah.
So mtoto akiwa mgonjwa, nani anampelekanga hosi? Ni mama atapigiwa. Mtoto akichoka nyumba, tena mtoto amenyongwa, ni mama unapigianga. So me I think women wanafaa kuwa na right ya kusema I need two kids, one, but first have your money because mtoto ni wako.
Mm. Mm. Have your money first. But no, so that means women are becoming men. I tell you what, me, I think. Eh?
I think men maybe have to step up in the area of being more responsible. All right? Like if you're gonna ingiza that thing dry, dry, you have to be ready.
You're so vulgar. Ew. Welcome to Uncensored with Kisiangani.
Cheki Uncensored with Emmanuel Kisiangani.
So, yeah, unafaa kujua si miracle itatoka hapo, it's a baby.
Yeah, true. Yeah. And then you have to be, that's why me, I don't have kids. I was very careful. Eh? I used to be the
Sasa zingine anakaanga hivi najiambia, ile time nilipata Jeremy nikasonga na maisha yangu, hamu angenirudia. My life was good. I was doing good. Afu akarudi akaambia mama yangu, sasa nimekuja nataka familia yangu. Mama yangu akaniambia kwa heri. You know me, I didn't move in na Hamo, alinikujia kwetu.
Walikukujia kwako.
Hey.
Alafu akakupeleka kwa nyumba ya ndoa.
Akanileta Kitengela.
Hii. Sasa tuko hapa na wewe.
Copland.
Now at least we are neighbors. Eh?
Manze. No, mi nasema, my point is, if you're a dad na you want to be responsible, your 500 will be appreciated.
I'm just talking generally.
If 500 is what you can offer, imagine do. If unajua you get, Mungu amekubariki, unapata pesa mzuri, kwa nini uende usaidie watoto wengine huko nje na wako wanateseka? Unajua kuna mwanaume anaacha watoto wake anaenda kusaidia watoto wa wanaume mwingine.
Yeah, true.
Yeah, step up for your kids.
Yeah.
If Mungu amekubless, you have money, pay that school fees.
Yeah. And then you also have kids. You know, getting kids crazy pia ni.
Surprise your mama you're a good dad. Hata kama umuongeleshi, enda shule, chukua namba ya mwalimu, mwambie fee structure ikitoka just call me. Nitumie, I'll pay. Si lazima ukue ko nakuja hapo na flying squad.
Usiwahi pigia mama tena. Yeah, true.
No, kwani unyongwe utoe pesa?
My dad had many children, but alikuwa anajaribu jaribu kuwa sort, Like 22 months.
How many are you? This is funny.
My dad was alikuwa champ. Cheki mimi naelekea hapo Westlands kidogo alafu nirudi.
Mtoto. A small Kisiangani.
My dad had 22 toys. Can you imagine?
That's a lot, man.
Ay, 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 ay. 22. Like umepisha 10 ukaenda ukapitisha 20. Then you added 2. Ah. And see, I think my dad was really old.
Do you think alikuwa anapata ama baby mama alikuwa too responsible? Anasema huyu hata nikimsalisha anachelelea.
I don't know what he used to go through. But he told this when I grew older, I used to talk about it more. Eh? So he used to say he hakuwa amepanga, it just happened. But he said now when you get the toy, make sure you take care of the toy. He said mtoi akiletwa unamchunga hata kama si wako.
Alisema hivyo.
I think that's an si hata Ruto alisema hivyo the other day. Yeah. He said even if at in our clan, even if the toy is not yours, but mtu amesema ni wako.
Mama amesema, si mtu.
Eh, unamchukua tu.
Mama akisema this is your baby, it's your baby.
Yeah, it's true. But it's funny how times have changed. But for him, you'd argue that, you see, right now it's very expensive to raise a kid. Eh?
Haya. Ah, by the way. Mi nishaikuwa kwa DNA, it's not a good thing.
Ushaikuwa kwa DNA?
Afadhali ufanye DNA chini ya maji.
Ulienda DNA?
Eh.
Ai. Hii mazi ningeita Lynn Ngugi house. Cheki.
Mwanzo I went for DNA.
So you went for the DNA.
Ati yeah. It was a stupid reason also.
So what happens in DNA by the way?
Si unafika pale. Niliacha waende na mtoto ndio asiseme nimeongana. Kaskaa kwa gari you guy.
So anakuchukua nini? Like how do they do it?
No, wanatolewa.
They do a swab in your mouth.
Yeah.
Eh?
And then wanapeleka sijui kwa lab.
So inachukua how long?
Yangu ilichukua like by Friday nilikuwa nayo 2 days.
Oh, it takes 2 days, huh?
Tulienda on Tuesday, by Friday nilikuwa nayo.
So between the two DNAs, are you talking? Ama mnanyamaza tu mkingoja? Eh?
We were talking juu.
Checking. We usiniongeleshe paka Friday.
Imagine I was so okay.
Because you knew, eh?
Do you know hata sijai kasirika juu ya story.
No, see toys no.
Naamua hata hajai niambia pole.
Eh, anafaa kuambia pole, eh?
Juu I'm not a psycho, Manu. Najua watoto ni wako. So hata upige soma. Twende tu. Do you know I paid for that DNA by the way?
Eh, how much is DNA by the way?
20K.
It's freaking 20 G's.
Eh. Nilitoa, nilimwambia tu tuende DNA.
Eh. Na ulifanya DNA wote wawili ama moja?
Wache kuniambia hiyo kitu kila saa. Mmoja alisema Jeremy anajua.
Eh, kuna but Jeremy has the hairline.
Ati unaona tu baba yangu. Eh. But Kelly is too light. Niko, you're so petty.
Eh. Ay, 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 ay. So venye DNA ikatokea, was there relief? What did you feel when the DNA?
From me? No. Ah.
You knew, right?
Eh. Mi ni venye tu alienda, alikuwa ameenda akaambia watu wa kwao venye mtoto si wake, that's why ni support.
You felt
Kaenda bro yake akanipigia akaniambia kwa nini Hamo anakuambia muende DNA unakataa? Hii kitu ilinibo.
hii story yako inanichekesha.
Thank you.
Hii story inanichekesha sana. So ukafanya test.
Akaenda akaambia watu wa kwao. Oh, si hata ni si wangu na Chemo amekataa tufanye nini DNA.
Do you think guys should be doing DNA immediately the two is born?
Maybe it should be part of the
Unaofanya chini ya maji. Si hizo vitu unakaa unamwekea mtoto.
chini ya maji. Are you allowed to do chini ya maji?
Yeah, unaenda unapewa hizo vitu. Unakuja unamchukua sample kwa nyumba unapeleka.
You're allowed. Ah.
Easy. Unaambia tu mtoto, nipatie mtoto, mam, uniachie mtoto uende ufanye shopping ya vile vitu ulisema.
Ah.
Fanya hizo vitu zako haraka haraka, weka kwa hiyo kitu, peleka Kemri.
Oh, so you can do it chini.
Don't torture someone.
Me, I thought you need.
You know me naponanga haraka. Mi hata sahii Manu kitu inifanyike kesho I'll be okay. But imagine mtu ataweka hiyo kitu kwa roho.
Yeah, true. Like, well,
Like now my daughter akigrow ajue baba yake alisema yeye si wake bado amsaidii. Si unaona atamwrite two off.
yeah, it can affect you mentally.
It'll be like at Jeremy when he was young, Hamo alimfanyia ile kitu.
Mm.
So
Mm. So where do you think you got all this mental strength and fortitude?
I don't know, God.
Mm.
Si rahisi.
Mm.
Saa zingine bills na school fees inaweza kuja, nyumba ndio hiyo, kila kitu. Mtoto, unajua watoto under 5 leo anaweza kuwa sawa, kesho anarudi na homa ingine.
Mm.
So you need hospital runs. But it's been working.
Yeah, because now it is 7 years, Maze, and you're still looking the way you're looking when I left you. Even better. Check you glowing, nikikupata hapo kwako. Check. Hey, baba! I used to like hanging around you because you always used to have a snack. Cheki bado unataka mandazi? Cheki. Saa zingine niko na njaa, nimekaa kando yako na ngoja uniulize. Cheki udema niulize kama nataka mandazi bana. Huh?
For real?
Yeah, man. Hapo kania hapo kwa hiyo place. Remember where we used to stand up near that outside bar area?
Yeah.
So Maze used to really come through with those two. Sasa hizo niko na ubao yani. Cheki me, Jemutai is not chomoing a snack. Guys really used to pitia things over there. It's only that they never used to talk, eh?
I know.
Ushaisikia kina Butita wakisema wenye alikuwa analala tao.
Yeah.
You should watch my episode with Butita. Alikuwa analala tao. Kuna siku alilala tao alafu akaitiwa check the next morning. Ndio ujue kuna Mungu pale maze.
Kuna Mungu, I swear.
Eh?
Ai, kuna Mungu.
Guys who say they don't believe in God hawajaipitia shida.
Me I believe in God juu every day. Manu, me I see God. Guy.
I think guys who don't believe hawajaipitia shida ya ukweli.
But unajua saa zingine unafaa kuact to right ndio Mungu pia akubariki.
Yes, kuna shida za kujiletea pia. Huh?
Of course. Yeah.
So what are you up to this year? 2023, we're only 1 month. Tumepiga 2 months hii.
Almost true.
So hii mwaka mazee.
I just want to nini tufanya vlogs.
Hii consistency, how are we killing that demon of?
Ni kuamka tu asubuhi na kuambia I choose to. Si nimekwambia?
Sasa unaamka lini?
Unaweza amka asubuhi useme I choose not to.
From kesho.
The problem starts with the morning. Na siku hizi nimekuwa na culture ya I write what I want to do jana.
Oh, you have a journal.
I have a book.
Is it a journal or a to-do list? You have a to-do list.
Yeah, so naandika usiku nikisign madiary ya watoto nikipaka. Ndio mimi natoa nguo za watoto usiku. So natoa uniform.
But you're so good with the kids, that means you have it already. Sasa tu ni kuileta tu kwa hii kurecord ma video. Because you wake up at 6 every single day.
Aipanga, aweka maji usiku. Na usiku before nilale I sign diaries ya watoto. Niambie mwalimu huyu.
Daily.
Yeah, daily we sign diaries daily.
For what?
Si ya shule. Mtoto amekuwa aje, homework walipewa, so you need to sign wamefanya homework.
Ah, it's daily nowadays.
Kitabu,
No, miss Namtoi, so I have no idea.
Wanaweza kuwa na activity maybe next week mnaambiwa on Wednesday you need to pay this for, wanaandika kwa diary. So you need to sign daily.
So you sign, then they go to bed 7 o'clock, they're asleep.
No, they go. Watoto wangu wanalala 7, Manu.
Sharp.
7. Ukikuja kwangu ni mimi peke yangu niko sitting room.
Wako usingizi already at
By wanakula by 6. By 6:40 wana brush meno. And then good night, good night.
6:40.
Ukikuja kwangu it's fine. I want them to rest.
Because they wake up at what time?
Hey? 5:50.
Oh, 5:50. Yeah. So that's like maybe 11 hours of sleep.
5:50. Almost 6.
So no. And they sleep all through the night.
5:50 to 6. They do.
Hawamkangi, hawachoki na usingizi.
No.
Cheki mimi, hey, nimechoka mom.
Juu hawalali mchana, so activity pia ya shule, wakifika home waoge, watch cartoon kidogo, wafanye homework. By 7, 7 is good.
And then in the morning they're ready. You're the one who sets them up for school and everything.
Me and my nanny tunasaidiana.
Yeah.
Eh.
Okay, that's so that means my point is you already have that consistency in doing that thing. So you just transfer that to these other thing that you want to do.
Yeah, true. To lights on.
Tusaidiane, me, I'm here for if you need encouragement, because even me, I suffer from the same thing.
Inconsistency is a disease.
Mi naweza choka na kitu after kuifanya for 3 months. Cheki mimi, nimechoka na hiyo kitu, I want to do something else. So after a while is when I realized that yeah, it's a problem which I have to face. Eh? So like this podcast, many mafans wananisaidia
Kukusukuma.
so because I don't want to disappoint them also. Eh?
Because guys are like, mpaka watu, kuna watu wanajuanga, wana Manu, unataka kufanya kitu, utaendelea nayo? Cheki, yeah, nitaendelea.
Tachikasa.
So I think you should do something, man. Those 1.3 million people, maze, you entertain them.
Wananitegemea.
Yeah, on the daily, maze. Churchill, umeongea naye recently?
Tuko naye 31st.
Yeah. Oh, uko
Eldoret. You know, that's your boss. Huwezi mpigia kila siku. Unamwambia nini?
Cheki, unaendelea aje? No, it's okay, it's okay.
Jeez, sorry.
But I think he's a when I started creating my own events is when I realized how much hard work that guy used to do.
We event inaweza kuchoma ama ikurudishie. Hakuna njia ngapi?
Ushaifanya event yako personal?
No.
Ah, maybe you should just stay like that.
I'm scared. I'm scared.
Eh.
Mi Wakemani kuna siku aliweka event hapa Galaxy, you remember?
Oh yeah, hiyo event ilikuwa na wase.
Hai, ilimfanyia ile kitu inafanyanga watu.
Ah, ilikuwa na wase wangapi?
So naogopa sana events.
Ah, was the event?
Wase I don't know, I can't remember, but ili flop.
It's so hard to do.
Unajua mtu anasemanga, "Ai, nimefika Churchill Show, I'm such a big brand now. Jemutai Churchill Show is coming." Bro, apart from you being on Churchill Show, you need to toka, build your own. Unaona kama podcast wewe sasa umecreate yako, tengeneza audience yako, si ile ya Churchill Show, because those people come for mass.
Yeah, true.
Wanakamingi for YYAD nini. So unaweza pata kuna fan wa Butita wawili, wako maybe ni watano. So ukitoka hapo useme I'm such a big name. Grow kwanza.
Unajidanganya, eh? Yeah, that's a lesson I learned.
Unaona kama Njugush alitengeneza platform yake. So akiitana KNT, people come because we are your people.
Yeah. Mazee msee anajaza mazee sijui Kent. Hata Abel Mutua.
Ako na nini yake.
Yeah, Abel Mutua.
Because alianzisha hiyo ni kitu yake.
And can you imagine Abel Mutua alianza na phone, eh?
Recording na phone.
Yeah, bana. Hiyo kitu anachapanga ya mastori. Si alianza na phone. Hata hakuwa na hii kitu hii nini. He was using a book to hold the phone up like this.
This stand.
So hii mazee is really jaza intense doing these things, mazee, huh?
Imagine. So I think as much as you're a brand, thank Churchill alishakupea pace fulani poa. So tunafaa kugrowisha yetu. Yeah.
Yeah, true. All right, Jemutai, I don't want to keep you here for very, very long. Huh? Tumeongea for how long? 1 hour, 1 hour, 20 minutes.
Yeah, I need to go. What?
Ah, 1 hour, 20 minutes.
Moshene peke yake.
So what are you up to? Mtoi anakuja home at 1:30.
1:30.
So unaenda kumpikia lunch, huh?
No. Ana kitoka ukifika akule fruits, akae 4, akunywe uji.
Eish, hao watoto wa siku hizi wana enjoy. Akule fruits.
Juu shule amekula lunch.
Me, I used to find a big ugali, eh?
Ai.
Ugali inafanya hivi.
Wewe ugali ama vyombo safi? Ukitoka shule unapata vyombo ni safi, unalia kwanza.
Ah. But how do you train your kids to respect your nanny? Do you beat them? Do you spank them?
Yeah. Yeah, I do.
Ah. Are they respectful to the nanny? And
Imagine they are. Surprisingly, watoto wangu are respectful, mano.
not surprisingly, they have to have learned it from somewhere.
Hata tuende na watoto wangu supermarket. Jeremy anaanzanga, "Mom, when you get money. Mom, do you have money we buy?" Wanzagi na I want. Yeah.
Oh, did you train him to be?
Yeah.
Yeah. You.
Alafu I keep my word. Namwambia, when I get money I'll buy for you. So when we go, "Mom, you have money, we buy." They pick. Na nikiwaambia sina pesa sahi, we respect each other, we go. Hakuna tantrums ati rolling on the floor. I'll slap you, you guy. Aye.
We pia ni mkali.
Eh?
You're where you do not talk.
Imagine kesho nimekuwa mdosi fulani Jemutai, inaitwa lunch na Churchill na familia yake, naenda na watoto wangu wako na tabia mbaya. Alafu watakuwa, "Hey, msichana wa TV na watoto wako." It can never be me.
Yeah, that would be all.
Me, I'll spank you, you guy, ushangae. Ai.
So they are, eh?
Eh.
Chores nini nini.
Okay, they fanya makosa ya watoto, but siwezi sema they're in discipline. They're not. Like Jeremy, ukimkataza kitu, you'll never kataza Jeremy kitu twice.
Oh, he's very adaptive.
Yeah, akona nini fulani poa.
And how about chores? Do they do chores and stuff?
Kurudisha nini sahani yao kitchen, brush your teeth. Hujajua bado making your bed, na unless Jeremy does kidogo kidogo, but siku ya shule juu ya time we do everything.
The reason I brought it up is there's a time I went to visit some lady. Alafu mtoi akatoa nguo hapo kwa mlango. Akitoka shule kwa mlango.
Bwana.
Akasema, "Auntie, kuja chukua hizi." Auntie akakama akazichukua and then he ran around kidogo.
No.
Then he sat over there. "Auntie, nasikia njaa." And then I'm like, what are you doing? What's wrong with this kid? Like, you can't see this kid is doing something wrong.
Yeah, that is wrong.
So she was just, ah, he's so weird. Hey. I'm like, this toy is spoiled.
I'll spank you, you guy.
Yeah?
Itaanza hivyo ikigrow. So alafu pia I think watoto wana ni culture.
You've never seen those spoiled toys?
Unaona watu wangu wamezoea kulala hiyo time? Si asol, wamezoea. Ukiambiwa tu brush meno, it's about time to go to bed.
At 6:40. Even if the na siku hizi kuna giza, hakuna giza at 6, at 7, umenotice?
Saa zingine pia tuna stretching maybe 7:20. Kama kuna time hama amekuja akaenda nao kidogo, akawarudisha 7, so wakuja brush meno hivyo.
Oh, so they chill.
So but we keep it 7 7 7.
And weekends?
Haipiti. Weekends 8. But then wakifunga shule 9.
Oh, okay. So what do they do? Do you have like special things you do, like movies, stuff like that?
Yeah.
Special movie nights?
Miss Rachel.
Miss Rachel nini?
It's a baby nini?
Eh, ni kaa Cocomelon.
Ni kama Cocomelon, but sasa hii si singing, hii ni kulearn.
Uh-huh. I
Ni kama Plippy. Unajua Plippy?
have no idea, man. Mimi sina mtoto.
Yeah.
How about there's a question I wanted to ask. I hope isipotee maze. Like, do you ration the TV watching and all that stuff?
Tablets kama sasa iko kwa drawer yangu.
Oh, okay. So unampati
Jana walikuwa wanaambiwa brush meno, wakaenda akaekelea kwa sink.
aliekelea tablet kwa sink.
So unashangaa nasikia niko kwa room nasikia "Same mama." Nikatoka nikauliza, "Una brush meno na tablet?
Serious.
Nipatie hizo tablets." Ziko kwa drawer yangu.
Eh. Oh, alikuwa na brush akiwatch.
Eh, sasa amekuwa mdosi, enda analipa maji kwa hii nyumba.
Eh. Eh.
Ikachukua hizo tablets, you guy.
Ah, man, that's interesting. I wish you said.
Ina sound kama dictatorship.
No.
Oh.
Me, that's why I brought it up.
Oh.
Because some of these things I've seen out here are not normal.
Unajua mtoto anaweza kufukuzia msichana wa kazi mzuri. You can have such a good nanny, but akutoke juu ya tabia.
Because they are spoiled and you're not doing anything about
No. Like my nanny is so good, tumekaa naye almost 2 years now.
Ni Mugale pia.
No, Mluya. But she's so good.
Are you?
So, siwezi taka niende nitafute pesa alafu mtoto mwenye anafaa kutafutiwa pesa akae anafukuza mtu anafaa. Hapana.
Yeah.
I'll spank you, you guy.
Yeah, even me I'd spank that too. Yenye yangu yote. Are you teaching your toys Kale?
No.
Ushaienda nao? Whether ocha kwenyu ni wapi?
Elgeyo Marakwet.
Elgeyo.
It's too cold now. My son ako na sinuses.
Have you ever taken him there? Has he ever been there?
No.
Okay. Oh, that's too deep.
Just Nairobi babes. No, they'll go. But naogopanga juu baridi. Our place is so cold, Manu. You guy.
Elgeyo Marakwet.
Unajua hiyo nini ya no, it's not the Elgeyo that you know.
Kwani iko wapi hapo?
Ni Elgeyo ya hapo Metkei, the place that is cold green. See, unaona Kericho?
It's an oasis. Yes.
Kuna time asubuhi na jioni kuna hiyo.
Mist.
Ay, Manu, it's cold, you guy. Usiku.
Kwani iko kwa nini? Kwa hill?
No.
Ama it's just the weather of the place?
In your place.
Ah.
Yeah. Me, I don't come from Elgeyo. Unajua ati huko Kerio Valley people.
Mi naona kaa kwenyu ni hapa venye nakaa hapa Kite.
No.
Hot!
No. Imagine, no. Our place is like Limuru now.
Ah. So guys keep sheep.
Yeah, sana.
Ah. Ni saa ngapi by the way?
One.
Eish, we should wind up, eh? So tumeingia stories za hiyo ndio ubaya podcast.
Yeah.
Mtu eh?
But it's so much fun. Nafaa kufanyanga hii kitu oftenly. Hebu nitange oftenly.
Yeah, you should be coming now that you live around. Alafu unajua you're the first chick on this podcast. Unajua hivyo?
Unajua I was the first chick kufanya na Churchill nini, oh, your journey series.
Eh? Oh, you're the first one.
Maybe I should be the first female president.
Mazi, you have the favor ya the first one, yeah.
Yeah, the first one. Yeah.
So let me let you go. I'll call you back.
Yeah.
Although watu siku hizi wanasema naambianga kila mtu hivyo. Cheki Manu, kila mtu anamwambia I'll call him back. No, but thanks for coming through.
You're welcome.
I'll be calling you. We talk about especially these family stories. Eh? Na pia tu stories za ujinga tu.
Yeah.
Utakuwa unakaa mtu na chapa story.
I have knowledge, lakini usiniulize dola ni pesa ngapi sasa.
But thanks for coming through, man.
You're welcome. Thank you for having me.
Yeah, yeah.
Hapo kwa consistency pia nitajaribu. Yeah.
We're waiting.
Yeah.
We're waiting.
Sawa.
Haya.
Tang'ang'ana nikuje Karura kuwatch, si ati kuperform.
Kuja kuwatch.
Kizungu ndio.
Nitakupea ticket for the next one.
Sawa.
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 Haya, bye.
See you.
See ya.